Majina naitwa NURIA SULEIMAN, natokea Songea, ni Mngoni halisi, ila kwa sasa naishi Buguruni, ni mfanyabiashara, biashara ndogo ndogo. Safari yangu ya uigizaji nilianza 2024, ambapo nilikuwa kwenye biashara zangu. Kuna mkaka mmoja ambaye ni Sadri, alikuwa rafiki kwangu. Kuna siku akanikuta napenda sana TikTok, nilikuwa na rekodi rekodi hivyo, akaniambia sister, mbona unaweza pia ukaingia kwenye group letu tukaigiza. Kaambia kweli, na mimi kwa kuwa nilikuwa ninapenda, kwa hiyo nikajiunga kwenye kikundi cha Nyota. Hapo ndo safari yangu ya uigizaji ilipoanzia. Nilijitambua kwa sababu pia shuleni tunakuwa na vikundi vidogo vidogo kipindi nasoma enzi hizo 2014 hivyo. Kwa hiyo kuna kuwa na sanaa za ngoma, uigizaji, nilikuwa najihusisha sana. Unakuta kwa mfano kidato cha juu kina graduate, sisi wadogo tunakuwa tunapewa performance pale za kuigiza, na nilikuwa naigiza vizuri, nilikuwa napendwa na walimu wangu. Kwa hiyo nikajijua kuwa nina kipaji, lakini njia ilikuwa ndo shida. Kwa hiyo ilipotokea hii chance nikasema Mungu nisaidie, kweli leo hii nipo Nyota naigiza. Mwigizaji kwanza ni kioo cha jamii, ni yule mtu ambaye anaelimisha kupitia sanaa kutokana na yale maigizo yake, kwa sababu leo hii naweza nikacheza movie ya Mama wa Kambo. Inategemea vile Mama wa Kambo anakuwa vipi, itabidi nibebe uhusika wa Mama wa Kambo. Haijalishi nitamtesa binti au mtoto au shemeji, yule mtu ambaye nitakaa kuwa naye kune pale kune ile sanaa, inatakiwa nishike uhusika kama yule Mama wa Kambo. Kama kupiga mtoto nitampiga, nitamfokea, japo nakuwa sipigi lili hivyo, lakini nitamfokea aliyakuwa hadi yule wa pembeni wangu anayeniangalia hahisi kweli huyu Mama wa Kambo. Kwa pale naleta elimu kwenye jamii, kwa sababu mwanzo wa movie hadi mwisho utaleta kitu ambacho ni kufundisha na kuelimisha. Kwa hiyo nitakuwa na Mama wa Kambo, inategemea Mama wa Kambo huyu atakuwaje kwa huyu binti, afu mwisho wa huyu Mama wa Kambo utakuwa ni nini. Inategemea ni kupoteza nyumba. Kwa mfano nitapewa mtoto wa kumtesa, mwisho wa siku mume atakuja kuangalia, nimekupa mtoto wangu umlee, leo hii mateso anayopitia haya, basi ndoa haipo. Kwa hiyo najikuta napoteza ndoa kupitia Mama wa Kambo. Kwa hiyo natamani kuelimisha zaidi kwenye jamii, wajifunze kupitia mimi kulingana na sanaa nitakayocheza. Iko tofauti kati ya mwanamke na msichana. Mwanamke naweza nikasema ni mama ambaye amezaa, analea, anakuwa na mji wake kabisa, au ndoa, au mwingine sasa hivi mabachela, lakini ni wanawake ambao wana watoto. Msichana ni binti ambaye yupo kwa wazazi, yupo chini ya wazazi, alafu hajazaa. Kwa mimi nafahamu hivyo. Mimi ni mama. Kitu nilicholenga kwenye sanaa hii kubadilisha baadhi ya watu, na natamani siku nikae nicheze movie ambayo naamini hata yule ambaye aliyekuwa anatesa mtoto wa mtu, ana maadili mabovu kwenye jamii, ambayo unakuta mama mwingine hata mtoto wa jirani amjali, anaweza akatoka nje akakuta hata mtoto wa jirani yupo barabarani, kwani wa kwangu? Sio wa kwangu. Lakini natamani nicheze kitu ambacho yule mwanamke mwenye roho ya kukunja leo hii akiona mtoto wa jirani yangu au akiona mtoto wa mtu ahisi kama ni mtoto wake, kwa sababu sisi ni wamama, kila mtoto ni mtoto wako, wa yoyote yule ni wa kwako. Scripting. Script ni kile kitu ambacho unapewa ukisome, uvae uhusika. Kwa mfano ni story, utapewa story basi sehemu hii hapa ya kusoma, utavaa uhusika wa ile story. Kwa hizo ni script ambazo unapewa. Ni kweli katika jamii watu wanahisi kwao uigizaji ni sababu ya ngono zembe na kusababisha maradhi hivyo, lakini kwangu mimi nakataa. Uigizaji si sababu ya mtu kubadilika kwa maadili. Maadili yanabadilika vile mtu alivyolelewa na tabia yake alipotoka toka pale chini alipokuwa kwa wazazi wake au waliolelewa mtaani. Huku tunakokuja kwenye sanaa, sisi tunakuja wengine wakubwa, tumekomaa, tushalelewa huko tulikotoka, tunakuja huku na maadili yetu. By the way, inaweza ikawezekana hapa hapa kwenye sanaa nikajifunza pia nikaelimika kupitia sanaa. Kwa sababu unaweza ukaja na tabia mbovu, mjeuli, ujali, lakini inategemea pale kwenye group yule director wenu, kiongozi wenu anawatengeneza vipi. Unakuta wenzako, mbona wanaheshimu, wanajali, wana upendo, wanapendana. Kwa hiyo pale ukajifunza kupitia lile group. Kwangu mimi uigizaji si sababu ya kuharibika kwa maadili. Maadili yanaharibika vile ulivyolelewa na wazazi wako au mtaani ulikoishi.
Karakta ambayo kwangu naona nitaibeba na itasimama vizuri kwa sasa katika scene inayokuja ni mwanamke ambaye atakaye elimisha jamii kutokana na ndoa aliyokuwepo, kwa sababu nitapata mume yule ambaye atakayeniletea mtoto nimlee kama mtoto wa kambo. Kwa hiyo nitacheza kama mama wa kambo, mama mwenye roho mbaya, asiyejali, asiyempenda mtoto, asiyethamini wala asiyethamini malezi ya mtoto. Kwangu mimi nampenda sana Wema. Nampenda Wema kwa sababu akikaa kwenye husika anajiamini, pia anacheza vizuri katika kuwasilisha ujumbe kwenye jamii. Yani ni mtu ambaye hata mwenyewe ukikaa unaangalia movie lakini unahisi kitu kama ni lili. Akiingia kwenye majonzi anaingia kwenye majonzi kweli, na ni analia kweli na anahuzunika kweli, hadi wewe mwenyewe mtazamaji unajikuta kitu imekutouch. Kwa hiyo nampenda sana, anabeba uhusika thabiti. Ni muda mrefu sana, I mean, yani ni muda mrefu toka 2014 huko. Nilipenda kwa sababu kuna movie moja ya Lady Valentine aliigiza na marehemu Kanumba. Hiyo movie niliangalia, yani nikajikuta nimejifunza vingi sana. Ni mwanamke ambaye aliigiza ana uwezo wa kupata mtoto, lakini mumewe hakuwa mvumilivu kwenye hilo, akatoka nje ya ndoa kwa ajili ya kupata mtoto. Aliamini yule mtoto atakuwa faraja kwake, lakini siku ya mwisho akajikuta yule mwanamke wa nje amebeba mimba ya mzungu ambaye mwanaume wa nje kabisa si yeye. Aliyekuwa Kanumba alimdharau mke wake, alimtesa sana. Pia Wema alipata vishawishi kusema kwa kuwa ndoa yangu na changamoto, sipati faraja kwa mume, sina upendo naopokea, ni mwanaume nijaribu kucheat, lakini alikuwa ni mwanamke mwenye msimamo sana. Hata pale alivyopelekwa gesti alishindwa kufanya tendo, akasema nampenda mume wangu, namwamini mume wangu, hata kama hizi changamoto nazopitia naamini ipo siku atarudisha upendo. Akufanya lolote na akarudi nyumbani. Siku ya mwisho akapata ujauzito kwenye ndoa yake. Kwa hiyo nilijifunza mengi sana, kwa uvumilivu ni mzuri katika ndoa. Mitandao ya kijamii natumia, napenda sana nyimbo. Kwa hiyo huwa TikTok huwa nachukua nyimbo hivyo naigiza, kwa hiyo natumia kistaili hiyo. Naitumia pia kibiashara kwa sababu online nauza nguo, kwangu ni inaniingizia pia, kwa sababu unakuta mteja atapenda nguo yako t-shirt kali kutokana na vile unavyoiposti, akipenda unamwelekeza duka lipo sehemu gani wapi, kwa unajikuta naingiza kupitia mitandao ya kijamii. Kwa ukitaka kunipata ni NURIA SULEIMAN, jina langu hili la uigizaji, TikTok, WhatsApp, YouTube, kote ninapatikana kwa NURIA SULEIMAN. Wito wangu kwa watu wanaonitazama, ningependa wakaribie sana kwa sababu natamani kuleta kitu kizuri kwenye jamii, kuelimisha sio kuharibu. Kwa sababu naamini kile nitakachokifanya ni kutengeneza wale ambao waliokuwa na maadili mabovu wakae sawa, ambako tukiwa wote na umoja tutajenga jamii na vizazi vyetu tutaviweka viwe level nzuri.